Tutafika. Hebu tafuta pesa ya kwako mwanamke, uwe na uhuru. Nikawa namwambia baba, faida yangu sasa natamani nifungue duka la mbao. Haleluya! Hapo simuombi hata senti moja, atashangaa tu lori la mbao linamwagwa sha, maisha yanaendelea. Haya, mimi nimefika ukomo, nguvu zangu zimeisha. Benja kaa hapo, Dani kaa hapo, wewe kaa pale, na baba anaendelea kusimamia maparachichi, maisha yanaendelea. Haleluya! Mwenye nia anapata njia. Amina. Mwenye nia anapata njia. Iko hivi. Kwa mfano, leo semina iko hapa. Mtumishi wa Mungu anatufundisha, anatuelekeza. Ukishaanza kuangalia toka ameanza mpaka hapa tunapofika, kuna kitu kwako kimeongezeka. Hautakuwa vile ulivyokuwa. Hiyo ni faida ya kwanza. Unaanza kupiga hatua, nifanyeje? Haya, jambo la pili, kuna wakati tuliwahi kuja hapa. Ninamshukuru sana baba yangu mchungaji, ni mtu ambaye ni mwepesi kuzungumza habari ya fursa. Kama wachache tulikuwepo, akaeleza habari ya maparachichi. Amina. Wangapi walitilia maanani, wakafuata ile njia, wakauliza nini kinachoendelea. Hivi sasa hivi waliomfuata wakathubutu, angalau kwa mawazo, wanatembea pamoja na mchungaji. Amina watumishi. Lakini wangapi waliosikia? Haya, sio muda mchache, wale waliothubutu wakamfuata. Siku wakisimamisha kosta, wakisimamisha majumba, tunaanza sio bure. Amina watumishi, huyu sio bure. Kumbe alisubutu, alisikia, akaenda, akafanya. Mimi kama alivyosema baba, ni mtu mmoja ambaye sikurupuki. Semina inaweza ikapita mahali, lakini natuliza akili yangu. Mungu, hii semina imekuja kwa ajili yangu, nafanyeje? Amina watumishi, nafanyeje? Mungu kwa sababu ni baba yetu, hakunyimi kitu. Atakupa maarifa, atakupa akili. Kuna aina mbili ya akili. Kuna akili ya kibinadamu, kuna akili ya juu ambayo Mungu anatujaza maarifa ya kwake. Ukiunganisha vyote viwili, kuna namna ambavyo mtu huyu anaanza kuwa tofauti na alivyokuwa mwanzo na sasa anavyoendelea. Haleluya! Lakini ukikurupuka au ukianza kuiga, unaigaiga. Huyu anapika vitumbua. Niliona jana wateja walikuwa wengi, hebu na mimi nikapike vitumbua. Ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni la kwako. Amina watumishi, umetulia, umekaa chini, umemuuliza. Ninaomba sana tuwe na hali ya utulivu, tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana. Jamani, kama alivyosema mchungaji, mimi binafsi ninatamani kutoka. Haleluya. Ninatamani nitoke, nisiwe yule wa kwanza, lakini sitakurupuka. Baba alinifundisha, yaani hata anaposema alinifundisha sabuni, niseme tu ukweli, hatukukaa darasani, ila nilikuwa naibia. Kipindi hicho natengeneza, mimi nilikuwa mfyei, nimetoka kufanyiwa operation. Kwa hiyo wanapoenda mahali anapotengenezea, naangalia, siwezi kusogea zile chemical kwa sababu nina mtoto alafu mimi ni mgonjwa, siwezi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa mbali, naendelea, mtoto wangu anachangamka, baba anaacha. Nikaanza kuwaza, baba ameacha kutengeneza sabuni na kuacha. Nikaanza kufikiri, nilikuwa natengeneza madudu. Yaani unakuta wakati mwingine nimetengeneza ni madudu, sikuwa nakata tamaa. Natengeneza madudu, sikati tamaa. Wakati mwingine hana hata muda wa kunielekeza. Nasema Mungu, ipo siku. Na sikuanzia kutengeneza. Nataka niwaambie siri nyingine. Zile zile nilizokuwa natengeneza baba nilikuwa najumua mimi mke wake. Sikuwa na mtaji.